Issue ambayo saizi na trend mitandaoni kote ni kuhusu Diamond Platnumz na Tanasha Dona, kwamba mahusiano yao kwisha, yamevunjika, yaani hawapo tena vizuri, hawapo tena vizuri.
Ndani ya Hot Exclusive ukiwa nami altaayuko na Mjukuu254.
Bwana, of course, alafu usikose kwenye kusubscribe, yani kwenye channel yetu ya YouTube, alafu unagonga kengele pale. Turudi kwenye mada ambayo imetuweka hapa saizi, ni kwamba Diamond Platnumz, yani Wakenya hawajaichukua hii issue vizuri yani. Wakenya wameghadhabishwa kabisa. Yani saa hizi yani mitaani yani kote kitaa kote yani, tetesi yani everywhere. Yani imekuwa ni ndo topic yani, unaona?
Na Mjukuu254, nikuulize tu swali moja. Huoni kama hii ni kiki? Unajua Tanzania wamezoea kiki.
Haiwezi kuwa kiki kwa manake tunakwenda na matukio. Mwanzo nikusomee tu, naomba nikusomee kati ya moja ambayo zipo hapa nyingi, zipo nyingi ila nitarukaruka kidogo. Acha nichukue moja. Moja inasema kwamba huyu ni Karisa kutoka Voi anasema Diamond Platnumz ametuzoea, lakini hiki ni kama kiapo ambacho yeye amekula cha Freemason kwamba akipata mwanamke anamwacha.
Lakini si Wakenya mnajua tu kutunga tu story jamani. Diamond tumeona hustles zake venye amekuwa, jamaa amejituma, unaona hadi penye amefikia saa hizi. So story yake na Tanasha kuachana inaingiliana wapi na Freemason?
Okay, unajua huwezi zungumzia Diamond bila pia kuweka mahusiano yake. Yaani ni kitu kimoja vinaendanisha, unaona? Kwa muda wa siku chache ameweza kupata mafanikio. Kuna nyimbo ameachilia mbili, moja ikiwepo yeye na Tanasha, unaona? Inaitwa Gere, sio?
Yeah.
Alafu tena akaja akaachilia hii Jeje, unaona? Hii Jeje sasa nasikia ndo imeleta yani nuksi, yani imeleta noma, sababu ndo chanzo yule mwanadada ambaye yuko pale, yule video vixen. Da, nasikia kaka yetu bwana, chansikitike mama.
Nikikurudisha nyuma kidogo, naona hii story inaenda kwa kama ya Rayvanny.
Yeah.
Unakumbuka Rayvanny na ila I love you?
I love you.
Si pia kulitokea issue Rayvanny yo ameachana na bibi yake, sijui nini. Mwishowe tukakuja tukapata nini? Kumbe watu wako pamoja. Hii ya Diamond inaweza kuwa pia ni kama hiyo.
Hamna, kwa sababu kulingana na tetesi ambayo saa hizi tunaifuatilia ipo katika Facebook group Kenya 254. Umeona? Yaani haiwezekani kwamba saa hii yani ndo trend everywhere, every topic, yani kila mtu anazungumzia kuhusu Diamond Platnumz. Ingia mtandaoni pale, ingia Ladha Mtaa TV. Sasa ingia tu kwenye YouTube pale, utype Diamond Platnumz. Yani everything ni Tanasha Diamond, Tanasha Diamond, umeona? Na kutokana na hilo sasa kwamba bado wameghadhabishwa. Kwa mfano acha nikusomee moja nyingine ya Karimi kutoka Nairobi Kangemi. Unaona? Anasema Diamond ametuzoea. Na ameweka matusi lakini sitasoma, acha nitaruka. Sisi wa Kenya tunaanzisha kampeni nzima ya ku-unsubscribe from Diamond Platnumz YouTube. Unaona? Haya, pale pale kabla sijakwenda mbele, kuna mtu ameni-add kwenye Facebook group Kenya ya 254. Hii ni group inajiita kwamba unsubscribe kutoka kwa YouTube channel ya Diamond Platnumz. Unaona?
Nyi wa Kenya mko na mchezo. Sasa wanaweza fanyaje ku unsubscribe kwa YouTube channel ya Diamond? Diamond ako na followers. Eh?
Okay.
Na hao followers Diamond ana get ni kwa sababu ya zile mziki anatoa.
Alright.
Mziki zake unaona pia wao WCB wao wanasema ni hit by hit, hawabahatishi. Na wakitoa audio waone ngoma haitakubalika vizuri huwa hawafanyi video.
Kweli?
So maybe inaweza kuwa ni venye wameona song zake zinaenda vizuri, unaona kama hiyo Gere within one day, sijui one day ama 2 day alikuwa na 3 million views. Unaona, Jeje ndo hii imekuja tena ime pick up. So mbona mi naona tu ni kama yani haiwezekani kabisa.
Sasa wewe hujui. Ngoja nikwambie. Unajua hii ghadhabu. Wewe kwanza unasahau Wakenya ni kina nani? Eh? Ukiapisha tunaapisha. Umeona? Kwa hiyo wewe kama utaweza acha, pia sisi tunaacha. Eh. Wewe ukiunsubscribe pia sisi tuna unsubscribe. Maana sio mimi nimezungumza, ni hisia tofauti tofauti ya Wakenya. Kwamba shemegi yao, yani huyu sio kama Zari. Umeona? Huyu sio kama Hamisa Mobetto ati una mtu anaachwa.
Umenikumbusha kitu. Kuna niliona kwa tweet yangu jana, Kuna mtu alikuwa ametweet anajiita Omondi Peter. Na alikuwa alisema ati Diamond asijaribu kukuja Kenya kwa sababu venye asidhanie venye alimfanyia Zari, Waganda wakanyamaza, pia sisi wa Kenya tutanyamaza. Ati akikuja tu Kenya manze mawe inatembea.
Wakenya balaa, balaa, hii balaa, hii balaa, mimi nakwambia hii balaa. Umeona? Kwa hiyo hii swala saa hizi mwanzo, in fact Diamond Platnumz anafaa yani kuingilia hili swala haraka sana.
Ehe.
Yani yeye aweze kujiheshimu kwamba Kenya hapa ako na fan base. Na Wakenya wakizungumza, kama nimekwambia, sio mchezo. Wakenya wanamaanisha, they mean it. Eh? Kwa hiyo hii si ati ni tetesi ama ati bla bla, hapana. Ni kitu ambacho kinaenda kufanyika.
Kwa hivyo hii story iko serious.
Very serious, in fact, very
Na ni nini haswa inaweza kuwa issue? Cause immediately Jeje imetoka ndo story zimeanza kukua.
serious. Issue hata sio Jeje ama nini, hapana. Issue ni kwamba Tanasha Dona ni dada yetu bwana, ni Mkenya. Yaani ni Mkenya halisi. Yaani sisi wa Kenya sisi si watu wa kuachika yani. Unaona? Yaani hivyo ndivyo wanavyomaanisha, ni si watu wa kuachika. Huwezi uenda ukachukua na kulingana na tabia ambazo zimekuwepo pale, unaona? Kwamba alianza dada yetu Wema, akatoka Wema, akakuja kwa boss.
Lakini Wema ni yeye, Wema aliacha Diamond wewe.
Okay, sawa, ndo nakupatia msururu yani ya matukio, unaona? Akamwacha pia Zari, unaona? Akaingia kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto alifanya naye kama video vixen.
Come to think of it, mjukuu. We hawezi ona kama ni vice versa, maybe hao wanawake ndo wanaacha Diamond. Cause ukiangalia Wema ni mtu mwenye amejiestablish, ako na pesa zake. Same same to Zari. Tukienda kwa Hamisa Mobetto aliingizwa kwa music na akakuwa established, unaona? Same same tumekuja kwa Tanasha. Na mbona hao wanawake wote wenye Diamond anakuwa associated nao wanaingia into music? Hamisa Mobetto, Tanasha Dona, Zari pia alikuwa mwimbaji. Maybe Wema tu ndo amekuwa tu kwa uigizaji.
Okay, kupitia kwa kaka yetu Ibrahim, unaona? Tumeweza kufanikiwa kupata namba ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo isikuwe tu tunaongea bila kumhusisha mwenyewe, unaona? Mwenye matukio, unaona?
Na by the way, I have his number. Let me try and call him.
Kwa hiyo
At least aambie Wakenya issue ni gani, ajieleze yeye mwenyewe kama yeye.
Wewe mpigie, kisha ikiwezekana hata weka loudspeaker.
Yeah. Ajieleze, yani watu wajue hizi ma problems ziishe.
Tusikie bwana. Sije tukawa tunazungumza tu ikaje katokea kawa kindumbwe ndumbwe bwana. Songeza kabisa. Hey. Simba. Bwana Simba, Simba. Ngoja mwanzo tuanze, nianzeje?
We ngoja ngoja kwanza ashike.
Ngoja naji practice. Simba vipi?
Bado bado. Hey, lakini mbona ashiki?
Mondi, wacha tumuite Mondi. Mondi haijakaa vizuri bado pia.
Baba lao basi.
Babala, hapana. Diamond Platnumz kutoka WCB. Hiyo itaweza. Twende tena.
Ashiki ama ameogopa.
Piga tena bwana.
Hey, lakini Diamond leo tena ashiki simu zetu.
Piga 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 tena. Simba Wasafi Wasafi Wasafi. Ngoja ite basi. Nianze mimi mwanzo.
Ngoja ashike.
Mondi. Nilikuwa nauliza kile kindumbwe ndumbwe. Bwana huyu atatutukana. Huyu atatutukana. Kama hiki basi. Huyu atashika kweli huyu?
Hey, inaonekana atashika.
Mondi.
Unajua saa hizi issue ni yeye kwa mtandao, so
Baba. Baba eh. Simba. Huyu. Wacha tutampigia baadaye tukiendelea na show. Kwa hiyo tuweze kuingia katika hii mada. Tumalizie hii mada. Mimi ni kumuonya tu kaka yetu. Unaona? Ni yani Mondi nimwambie kwamba hili swala basi aweze kuingilia kati haraka sana. Unaona? Ikiwezekana hata aweze yani afike yani saa hizi yani aingie katika 254, katika 254 aweze kuweka wazi kama hii issue inakuwaje, aweze kuexplain. Okay, katika mahusiano, unajua mahusiano ya mtu huwezi kuingilia. Of course kila mtu ako na mambo yake, unaona? Ila lakini yeye venye tunamwangalia na anaangaliwa na watu wengi, unajua ni potential figure.
So
Yeah, inafaa kuwe kioo cha jamii na tena aclear jina yake ndo watu waendelee kusikiza mziki wake. Cause inaweza fika mahali watu pia wache kusikiza mziki, yeah, kwa sababu unaona ni kama let's say anaharibia watoto wenyewe maisha, unaona?
Umeona? Wachoke
Sasa Mondi, mahali popote upo, tafadhali tunakuomba u come clear, ujieleze ndio Wakenya wajue. Maybe unaweza kuwa wewe si mwenye makosa, ni
kuwekezewa, yani kuwekezea.
kuwekezewa tu, but tunasubiri yani kusikiza maoni yako katika hii swala.
Subiri maoni yako. Ikiwezekana pia akipata hizo miss call aweze kutupigia.
Yeah.
Alafu hii sound tutatumia pia kuiweka katika neno, yani Wakenya ili kieleweke, umeona?
Yeah.
Bwana, of course 254 yani kama kawa, yani umeona? Alafu nikiwa na the one and only hapa hivi.
Altaayuko kwenye ndani ya Hot Exclusive. Kesho tena tunakuletea mambo moto moto kama ya leo.
Bwana.
Tujue Wakenya pia wanaendelea kusema vipi, ni nini zimetokea, kama Mondi pia atakuwa amejiongea.
Alafu kwenye YouTube pale kumbuka ni Ladha ya Mtaa TV bana. Make sure bana una subscribe alafu unagonga kengele, sio?
Yeah.